Jambo la 11, kuna aya pale, in antum illa basharun mithluna, kwa maana hawa ahlul jahiliya walitolea hujja kuwa ninyi ni viumbe mfano wetu sisi. Si tunaelewana? Kwa maana hiki ni kipimo ambacho kwamba wamepimia wao, hadha alqiyas, wamepima katika kufanya nini? Kukadhibisha mitume wa Allah kwamba ninyi si watu kama sisi. Kwa maana hiyo, wa mwanzo kuleta kipimo kiovu na kibaya, hawa ni kama tu wamefuata nani ile njia, lakini wa mwanzo si mwingine ni Ibilisi alayhi laana, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Ibilisi msujudie Adam. Unajua Ibilisi alisema nini? Au wewe ambaye kwamba unafahamu, unakumbuka kwamba Ibilisi alisema nini? Alisema qala ana khairun minhu, akasema nimsujudie Adamu hali ya kuwa mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini? Akasema khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tinin, na hali ya kuwa yeye umemuumba kwa dongo. Kwa maana Iblis anadai kwamba moto ni bora kuliko dongo. Kwa maana ili hapa anatengeneza mazingira kwamba yeye awe bora kuliko nani? Kuliko Adam alayhi salam. Wa hadha qiyasun fasidun, na hiki ni kipimo kibaya, ni qiyas kiovu. Lianna an-nara laysat khairan min at-tin, moto hauwezi ukawa bora kuliko dongo, bali udongo unaweza ukawa bora kuliko moto, kwa sababu moto kazi yake ni kuteketeza, kuunguza vitu, lakini dongo, nyinyi ni mashahidi, kuna vikombe vya udongo na ndani yake kuna kheri nyingi kwa watu, watu wakajengea majumba. Sasa na sisi pia, falau dhahabna ila alqiyasi, na sisi tungelikwenda katika kipimo kama Iblis, tungelitaka tupime, la qulna at-tinu khairun minan nari, tungelisema na sisi bana, hapana, udongo ni bora kuliko moto. Sawa eh? Naam, tayyib. Kwa hivyo wao walisema in antum illa basharun mithluna,